Shida ya watu wengi ipo hivi, mpaka aone amezidiwa ndipo aende hospitali. Ngoja nikwambie, kama unataka afya yako iweze kuwa nzuri, tafuta na tengeneza muda ambao utakuwa mara kwa mara unaenda hospitali. Lengo ni kupima afya yako. Unaweza ukajiwekea mwenyewe labda kwa mwezi mara moja au kwa mwaka sijui mara ngapi, ni wewe mwenyewe utakavyojitengenezea ili kuweza kujua maendeleo ya afya yako yanaendeleaje. Kumbuka kuna wengine pia wana blood groups ambazo zinaweza zikawafanya wao hawaumwi, lakini kitu kidogo tu kikikutokea kwenye mwili wako ukapata tu tatizo kidogo, inakuwa tatizo, inakuwa shida kubwa sana. Kwa hiyo jaribu kuchunguza afya yako, jali afya yako. Afya yako wewe ni mtaji kwenye maisha yako. Afya yako ni mtaji. Kwa hiyo endelea kujitengeneza, endelea kutafuta, endelea kujichunguza, endelea kujikinga wewe na maradhi mbalimbali na magonjwa mbalimbali ambayo unajua kabisa haya naweza kuepukana nayo. Kama ninaongea na kijana ambaye unanisikiliza muda huu, lakini sio kijana tu, na watu wengine ambao wanaendekeza mambo ambayo ni ya uchafu kabisa, mambo ya zinaa. Tena unajikuta kabisa mambo ya zinaa ambayo yanakuwa ni ya ngono nzembe, ambayo yanakuwa hayana hata protection. Lakini pia ngoja nikwambie, hata kama ukitumia protection, ukatumia condom, hiyo condom pia ina madhara yake, ina tatizo, ina madhara. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kujali afya yako. Kama ninaongea na mtu ambaye analewa muda huu, ngoja nikwambie, jali afya yako ili uweze kufika pale ambapo unatamani. Kulewa sio chanzo cha wewe kukufanya kwamba uweze kuondoa stress. Kulewa sio jambo ambalo litakufanya wewe kwamba uweze kuondoa, labda kama kuna mtu alikuumiza basi unakunywa ili kuondoa stress. My dear, you will suffer. You have to find a solution. Tafuta solution la tatizo lako ili uweze kujali afya yako. Afya yako ni ya muhimu sana. Kuna wengine hawajijali kabisa. Hata nyumbani kwao utakuta mwingine nyumbani kwake kabisa, chumbani ambako analala vitu kaweka vibaya vibaya. Kudeki hadeki, hata kitanda hatandiki, viatu haviweki vizuri, mpangilio wa vitu hapangilii vizuri. Ukienda jikoni ndo kabisa kila kitu kakiweka vibaya, na vyombo tangu vya juzi bado vipo na bado anaendelea kupika. Lakini pia hata chakula chenyewe jinsi ambavyo anapika, maji ambayo anatumia ni maji ambayo yanakuwa sio salama, kwa sababu labda pengine ya kukosa vifaa ambavyo vinaweza kumsaidia yeye kuweza kuprotect yale maji vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kujali afya yako. Je, chooni kupoje? Kama naongea na mabinti au mwanamke yote ambaye unanisikiliza, choo kinakusaidia wewe kuweza kuondokana na magonjwa ya UTI na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kujali afya yako. Bado nipo kwenye afya. Sehemu hii ya afya ni sehemu ambayo it's very dedicated. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kujali afya yako. Jali afya yako ili uishi kadiri ya mapenzi ya Mungu na ukifurahia hayo maisha ambayo Bwana amekupatia. Lakini pia jambo lingine ni kufanya mazoezi. Watu wengi sana huwa hawapendi kufanya mazoezi. Hawapendi kabisa. Lakini ngoja nikwambie, kama leo umenisikia, fanya mazoezi. Mazoezi yanakusaidia katika afya yako. Kama kulikuwa na sumu ambazo hazistahili zitatoka kwa kupitia jasho. Ukifanya mazoezi, kama ulikuwa na uchafu ambao haustahili kwenye mwili wako, utatoka kwa kupitia mazoezi. Lakini pia mazoezi yanakusaidia kuimarisha mifupa yako. Kwa hiyo uwe mtu ambaye unapenda kufanya mazoezi. Jiwekee desturi, fanya mazoezi. Amekaa kwenye kiti cha kuzunguka tangu asubuhi mpaka jioni, kila siku amekaa kwenye kiti ambacho kinazunguka na hasimami. Labda akisimama anaenda kunywa chai anarudi, anaenda kula chakula anarudi, anaenda labda uani anarudi. Yeye ni Muda wote kukaa. Ngoja nikwambie, mwili unahitaji mazoezi. Kuna muda utakaa, kuna muda itabidi usimame. Mwili unahitaji mazoezi. Kwa hiyo usiseme kwamba kwa sababu mimi nimepata hiyo kazi ambayo muda wote ninakaa ninazunguka kwenye kiti, ukajiona wewe ni mtu wa fahari sana. Ndugu yangu, huo ni mwili. Huo ni mwili. Ulikuwa nami katika mada ambazo zimepita, nami Getrude Komba. Karibu kwa mada ambazo zinaendelea, tunakukaribisha sana. Bila kusahau, kama una swali, una like na comment, tunakukaribisha sana na tunakupenda. Uwepo wako furaha yetu. Karibu na Mungu akubariki sana. HEALTH LIFE TO YOU.